Yaani hii nyumba ni kitimtim kitimtim. Ni bora tu huyu mwehu amerudi aje tu apambane na babake, maana mimi ishanifika hapa nishachoka. Yaani nyumba utafikiri jela ndogo. Hapana kwa kweli. Na babake mwenyewe huyo sijui yuko wapi naye huyo dishi. Nyumbu sio nyumbu. Hapana kwa kweli. Na akija, maana sijui atalipoenda ni wapi. Na akirudi tu ni naye kwa kweli. Na mazee mengine ashinda kuzeekea huko vijijini, yanakuja huku tunabanana tu. Kuleta mizigo tu. Yaani kuna wazee na kuna yule. Yule mzee hapana kwa kweli. Sidhani kama ni babake mzazi wa Side. Mbona angalau hata Side ni angalau, lakini baba yake ndo kama ndo tatizo. Mwanzoni nilikuwa namuona mstaarabu, kumbe ovyo. Mbona kana sikia hatua? Au tayari mwenye gubu lake kashafika? Atakuwa yeye huyu, maana hatua za Side nazijua. Kumekucha.
Yaani jikoni hamna mapya, labda kwenye friji huko. Yale yale tu. Yaani huyu mwanamke huyu, ngoja nimtafute kwa. Ha, mtu na komwe lake, umekalisha komwe hapo, si ndio? Sasa sijui unaota nini, mwanga, jua. Yaani baada ya kushughulika jikoni tunakula nini? Nafungua friji kule, nakuta makopokopo tu maviungo ovyo ovyo, alafu asubuhi umeamka umekaa tu hapo. Kwa tunakula nini sasa? Mbona hii nyumba mnataka kunichosha?
Kwa hiyo baba, mara hii umeshasahau kwamba mimi nimekusaidia juzi. Umetoka kukimbizwa kidogo wa kufanya kitu kibao wa kushenyente. Alafu unakuja hapa tayari tu unaanza kufoka sijui yeye nini nini. Kwa hiyo njaa ndio inakuletaga mundani eti na kujificha.
Wewe mtuliza komwe lako hapa hapo. Maswala sijui ho nakimbizwa najificha haya kuhusu. Kila mtu atimize majukumu yake. Mimi ni baba mkwe, si unanielewa? Nitakiwa nile, nipate huduma zote. Baada hapo napoenda hapa kuhusu. Kwa maswala kuuliza sijui ho njaa inanileta, hapana. Kinachonileta ni miguu hapa. Na kila siku nakwambia.
Aha, basi sawa baba mkwe, kwa heshima. Haya, unataka ule nini labda? Na hicho unachotaka kula umehemea labda umeleta wewe au umeshughulika kwa namna moja au nyingine, au ni kutuletea tu matukio ya hovyo?
Yaani wewe usitake kuniumiza kichwa. Mimi nachotaka ni chakula. Sitaki kujua sijui ho nimeemea, sijui nimefanyeje, sijui nini na nini. Mimi nachojua kwamba hii nyumba lazima ikiwe na chakula. La sivyo isiwe nyumba sasa. Au tutaishije bila kula?
Sawa baba, sasa kama kila nyumba lazima iwe na chakula, si ndio uenda ukale hicho chakula unachokisema wewe kama umekiona?
Yaani hapa mwanangu alijichanganya, sijui alikutolea wapi. Sasa kama unasema chakula sijui nimekiona, kijipike chenyewe wakati wewe komo umelileta huku. Hicho chakula inatakiwa kipikwe na wewe. Na maanisha wewe unatakiwa ukapike. Sasa umekaisha komo huku, chakula kinakuwaje sasa?
Yaani mpaka kigugumizi, na hapo bado hujasema na utasema. Sasa kwa taarifa yako chakula hamna, labda ule hilo gubu lako ambalo unalo.
Hivi wewe mwanamke, hivi una akili timamu? Hivi unajitambua kweli? Hivi kwa ukubwa wote huu wa komwe wa nini unashindwa kutumia akili yako ujue maneno unayozungumza unazungumza na nani? Yaani wewe unalopoka tu. Sijui nitakula gubu. Ndio maneno ya kumwambia baba mkwe hayo.
Sasa baba, kama mimi sijitambui, unafanya nini kwenye nyumba za watu wasiojitambua? Wewe unajitambua sasa. Mtu mzima unakimbizwa mpaka chooni. Unakimbizwa unafanya vurugu huko mpaka mimi nakutetea. Nisijitambua ndo nakutetea. Au sasa hivi unasema sijitambui, si ndio?
Sasa hapo kwenye mambo ya sijui nani kukimbilia chooni haya kuhusu. Hapa tunazungumzia swala wewe kuto kupika, kukaa tu hapo ndio tuzungumzie hayo. Usihame kwenye mada bwana.
Ona sura ilivyokuteremka mpaka aibu. Ulikimbia chooni mtu mzima kabisa. Unafanya vurugu, unakimbizwa na watoto wadogo. Kwa nini? Yaani mimi hapa nipo nakuvumilia tu kwa heshima, lakini wewe unataka niivunje hiyo heshima. Si unanielewa wewe mzee?
Wewe mzee baba yako, halafu usinichukulie kizembe. Mimi mwenyewe nunda vile vile, kukimbia vile si sijui kukimbizwa kimbizwa vile, ninakimbia mwenyewe ni kama mazoezi tu. Ambacho sitaki ni kesi. Kwa hiyo usio kaniona hivyo, sio kaniona kama mzembe. Hapana, sio kwamba nimekimbia, ni mazoezi madogo madogo tu.
Tena mzee, shi hapa hapo. Mazoezi? Mazoezi jicho linakutoka kama nyanya kwa uoga. Alafu unasema siji mazoezi, na angekuua wewe mzee wewe. Lakini bado kiburi na gubu lako hilo. Ipo siku utajaa kwenye mfumo.
Wewe na wewe usishikilie kitu. Unashikilia kitu utafikiri gundi ya mbao. Haya, achana na hayo.
Haya sasa mpango wa kula. Maana siku inaweza ikawa mbaya hii. Tunakula au hatuli?
Kushikilia hiyo vipi wakati ni vituko ambavyo unavifanya wewe haviendani na umri wako? Sasa iko hivi, chakula hamna na hatuli leo.
Au nimesikia vibaya. Hem, rudia ulivyosema.
Ah, kumbe hujasikia eh? Nimesema hivi, chakula kipo ila tutakula hilo gubu lako tutachanganyia na hicho kipara chako.
Kwa yule mzee anatawala paka eneo sasa. Yaani kijiji kimekuwa cha kwake sasa, tusikae sehemu nyingine. Yaani mara mimi nipata hii chimbo nitulie hapa. Maana kipindi kile mzee ila niliogopa mzee anatisha, maana kwa stori zake angeweza kanishenyenta kwa kweli. Na yule mzee angenishenyenta. Na taarifa angezipata Amina. Pasinge kalika hapa. Ana yule mdada kwa mdomo yule. Hapana kwa kweli. Ila yote sio mbaya lakini hata hapa hapa pako vizuri kwenye kamlima. Kijiji kikubwa chote hiki. Nianze kupambana na mzee kule sijui eneo nini. Ila yule mzee yule. Ngoja tumtafutie dawa. Maana mmoja mmoja yule inaonekana haiwezekani.
We Jumbe, wewe.
We Amina, hivi nani kakwambia kwamba nipo huku?
Asa kijiji hiki kipi kisichoonekana? Mimi nilikuwa napita naenda kutafuta chumvi huko, nikakuona wewe upo huko juu. Sikasema na mimi napitwaga na kitu. Nikaona nikufuata nikuulize, kuna nani ndugu yangu mbona uko juu peke yako?
Yaani mwanamke kwa umbea wewe. Kwa wewe ulivyoniona tu kujua ukajua tayari. Kisha umana Uje utafute chochote kitu sasa cha kwenda kuhadisia kijijini huko, si ndio?
Asa hilo swali jibu, eh? Kwanza sogea pembeni huko nikae. Maana ulivyokaa hivyo kipara kinanimulika.
Haya cha umbea. Kaa hapo. Haya, Nini kilichokuleta wewe cha umbea? Maana hakuna sikujua hapa kijijini Amina cha mdomo wewe. Maana ukiona tu kitu tayari ushafika. Haya, nipe kicha msingi cha kufanya paka uje hapa kunipeleleza.
Sikia nikwambie wewe Jumbe, mimi hapa kijijini najua karibia kila mtu na tabia zake. Kingine wewe sio tabia yako kuja kukaa huku juu kwenye mlima na kujua vizuri. Yaani wewe ukienda sehemu ya kukaa pembeni ya mto na nini. Sasa kitendo cha kuja huku juu kikanipa duku duku. Ninajua sasa kuna jambo limekutokea wewe. Ah, niambie kunani?
Kwa hiyo sasa wewe mtu asije huko kutulia tayari ana dukuduku. Watu tuna mambo yetu kichwani, tuna mambo mengi, tunatafuta sehemu yenye utulivu, yenye upepo. Kwa hiyo mimi kuja huku tayari na dukuduku. Huo mdomo wako utakuja kupeleka vibaya Amina. Ndio maana wewe huolewi. Kila mtu anakujua cha mdomo, cha mdomo, cha mdomo. Haya sasa mdomo ulivyokupalama. Ndio hivyo sasa nimekuja huku kuja kupunga upepo.
Wewe naye cha mdomo cha mdomo, mdomo kazi yake mbili, kula na kuongea, si unanielewa? Tena kwa taarifa yako, wewe kilichokifanya ni kuone huku ni kipara. Kilikuwa kinamulika utafikiri kioo. Nikasema he, yule si ni Jumbe kwenye kijiji kinani mwenye kipara kama wewe? Wewe mbona una kipara na mimi sisemi? Ushasikia hata kusema hicho kipara chako? Mimi nimekuja hapa nataka nijue tu una shida gani, kwa sababu Jumbe nakufahamu mwana kijiji mwenzangu, hasa hapo shida iko wapi?
Wewe naona unapenda umbea kuliko hata kula wewe. Maana usione kitu humo, kila tukio humo, kila kitu humo. Yaani wewe ipo siku yako mdomo wako utakupeleka vibaya huo. Usipoanza kuufyantisha shauri yako.
Wewe naye nipende umbea si nipende kula hayakuhusu. Mbona wewe unapenda kunywa kipara na sisemi? He? Tena kwa taarifa yako nimeacha huko mboga yangu inachemka isije kaungua. Kwa katika harakati za kutafuta sijui chumvi nikaona kitu kinamulika, nikaona kile si ni kipara cha Jumbe kile. He? Nimekuja hapa uniambie nini shida, maana sio kawaida yako kuja huku juu. Kwa kijifanya sijui oh, sijui hamna ni upunga upepo na taarifa zako nikizipata umeisha.
Sasa si unaona? Si nikwambia kwamba unapenda umbea kuliko kula. Haya, umeacha mboga huko inachemka, umekuja huko kwa ajili ya umbea tu. Haya ni nini sasa nataka nikwambie ili uelewe? Nimekwambia nimekuja kupunga upepo. Si unanielewa Amina? Na wewe unajiheshimu basi chunga huo mdomo wako. Wewe mwanamke gani usiojua kutulia? Kila kitu tu unataka ulopoke, upeleleze, upeleleze, yatakuja kutoke puani nakwambia.
He? We bwana vipi? Kwani mboga ya kwangu ya kwako? He? We bwana kama hutaki kuniambia leo nileta hapa, sasa ndo nishakwambia nikija kuyapata. Ehe, yaani ni gari la matangazo yale ya mijini kule na wasikiaga napita na tarumbeta. Sasa ndiyo mimi. Kama hutaki kuniambia ukweli, shauri yako.
Msichana mzuri, mdomo sasa na umbea.
Hutaacha lini wewe? Ndio mimi nishakwambia sasa hamna lolote. Na kama kupeleleza nenda kapeleleze sasa. Na kwa taarifa yako mimi nishakwambia hutokuja kuolewa. Ndio nikwambie sasa na wewe umbea wako. Hivi unakusaidia nini kwani? He? Sasa mbona unaacha jambo la msingi, unaacha chakula? Eti unakuja huku tu nikwambie kwamba kimenitokea nini? Haya, hamna kilichonitokea, nimekuja kupunga upepo. Basi.
Kijana mdogo ila kipara sasa. Utakuja kuzeeka mapema na kukaa kako kimya. Badala useme usaidiwe, oh unajifanya oh unakaza sijui oh gumu gumu. Kaa hivyo hivyo nakwambia. Ndio maana uso wako unafana na hicho kipara.
Nifanane na kipara sio nini hayakuhusu. Si unanielewa wewe? Na sura yako utafikiri mabonde ya sufuria hayo. Mdomo mrefu kama banio la moto. He? Rudi ulipokuwa kule ukafanya kazi zako. Unaacha paka mboga huko unakuja tu kisa umbea. He? Utaacha lini we mtoto? Hem, toka nenda huko ulipokuwa.